Moyo wa Karani ukawa kama umepigwa shoti baada ya kusikia kauli ya Liz kuwa yupo na mumewe. Karani akajiuliza, imekuwaje tena mume wa Liz kafuata nini na mkewe muda ule? Lina akaangalia saa, ni saa 3 kasoro za usiku. Akasema saa hizi wana nini hawa? Lina akachukua bastola, akainua kochi, akainua mto wa kochi akaiweka. Akachukua kile kigauni chake alichokuwa amekivua akakivaa. Akamwambia Karani, hatujamalizana leo, hutotoka hai humu ndani bila kuniambia ukweli. Lina akatoka na kwenda kufungua mlango. Karani akajiuliza kama mume wa Liz ataingia ndani itakuwaje? Atafanya nini? Atawezaje kumweleza Lina ukweli? Kabla hajajijibu, mlango ukafunguliwa. Wakaingia Lina, Liz pamoja na mume wa Liz. Mume wa Liz akajifanya kushangaa kumkuta Karani pale nyumbani kwa Lina. Akasema, ah, Karani vipi? Mbona nyumba hii unaipenda? Hujamaliza tu kuhesabu, mtu mwenyewe mmoja tu anayeishi humu ndani. Liz akasema, huyu nina jambo naye shemeji, wala usijali. Basi wakaingia wakakaa kwenye viti. Lina akamwambia Karani, samahani, naomba uingie chumba cha mwisho kulia, nisubiri hapo, nina mazungumzo kidogo na hawa wageni wangu, nikimaliza nitakujulisha. Karani akainuka na kufanya alichoelezwa na Lina. Akapiga hatua mpaka kwenye chumba cha mwisho kulia, akafungua mlango kama anayeingia ndani ya kile chumba, halafu akaufunga bila kuingia. Akawa amesimama koridoni, ametegesha masikio kutaka kusikiliza nini kinazungumzwa. Lina akasema, karibuni na wasikiliza. Liz akamwambia Lina, kwanza naomba unisamehe kwa sababu kuna jambo nimefanya bila ruhusa yako. Nimeamua tu kufanya ili kuona ni jinsi gani na kusaidia. Nilimuona mume wangu akiwa na huyu Karani mara mbili, kwa hiyo nikaona nimshirikishe. Nimeongea na shemeji yako nikamueleza tukio lililokutokea na nikamueleza kinachoendelea kuhusu bastola na zile pesa. Amesema anaweza akatusaidia kupata ufumbuzi, kumjua mwenye ile mizigo. Lina akasema asante, lakini wala haina haja. Nilikuwa katika hatua nzuri sana ya kuujua ukweli, usijali. Na ili kuamini hilo, ngojeni na kuja. Lina akainuka, akainua ule mto wa kochi, akaitoa ile bastola, akawa anapiga hatua kuelekea chumbani alipo Karani. Mume wa Liz alipoona vile akashtuka, akamwambia shemeji, sikia, unashikaje bastola ambayo hauna taarifa nayo? Unaacha fingerprints katika hiyo bastola. Vipi kama ilifanya mauaji? Huoni ni hatari? Lina akasimama, akaitupa chini ile bastola. Mume wa Liz akainuka, akatoa kitambaa mfukoni mwake na kwenda kuiokota ile bastola kwa kitambaa. Akamwambia Lina, mimi nina bastola kama hii hivi hivi, ipo nyumbani kwangu. Labda nikueleze tu njia nyepesi ambayo inaweza kutusaidia ni kumjua mwenye hii bastola, halafu yeye atatueleza alimpa nani au ilikuwaje ikakutwa ndani katika mazingira yale iliyokutwa. Lina akauliza, tunamjuaje? Mume wa Liz akamwambia, hii bastola ina hizi namba, huku anamuonyesha Lina. Akamwambia hizi ni namba za usajili. Kwa kutumia namba hizi tutakwenda Wizara ya Mambo ya Ndani kuuliza mmiliki aliyeisajili Hii bastola tutaweza kumjua kwa kupewa jina lake. Lina akasema, lakini shemeji, kwa nini tuhangaike wakati huyu karani nilishamtishia na akawa ameridhia kusema ukweli, na ilikuwa aseme, kwa bahati mbaya nyinyi ndo mkaingia. Liz akasema, kama ni hivyo haina haja ya kwenda wizarani, ni kuhangaika tu. Huyo karani aitwe, na kama kuishika hiyo bastola ni hatari, Lina tayari ameshaishika, tena ameishika sana tu. Aitwe karani aje, Lina amshikie bastola kama alivyofanya mwanzo. Atasema tu, tutamjua mmiliki au tutaujua ukweli. Lina akasema, unajua mimi naamini hiyo ndiyo njia itakayotuwezesha kuujua ukweli, sababu kuna jambo hapa. Karani amegoma kabisa kupima ukimwi, amegoma kata kata. Sasa kugoma kwake kumenishtua kidogo, amenitisha. Na mtu uliyefanya naye tendo la ndoa anapogoma kupima ukimwi huwezi kuwa na amani. Lina akaanza kulia huku anaendelea kuongea. Akasema, baada ya karani kugoma ikabidi mimi nipime. Nina kipimo Dr. Leo alinipa, kinaitwa Extranat. Kina uwezo wa kugundua maambukizi dakika 10 tu baada ya kutokea. Sasa nilipopima nikajikuta nimeathirika. Lina akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Liz akashtuka, akasema, nini? Umeathirika? Akamsogelea Lina, akamkumbatia huku akimbembeleza, naye akiwa analia. Muda wote huo karani amesimama koridoni anasikiliza maongezi. Lina akapiga hatua akampora mume wa Liz bastola, kisha akageuka akapiga hatua kuelekea alipo karani. Liz akamfuata. Mume wa Liz alipoona vile, naye akawafuata. Walipoenda wakamkuta karani amesimama katikati ya korido. Lina akamnyooshea karani bastola, akamwambia, naomba kuujua ukweli. Karani akamwambia Lina, unataka kuujua ukweli? Naomba kile kipimo chako nipime. Lina akaenda kuleta kipimo cha Extranat. Mume wa Liz akawa ana hofu, anajiuliza karani anataka kufanya nini. Lina akarudi na kile kipimo pamoja na pakti yenye sindano ndogo za kutoboa ili kupata damu. Karani akamwambia Lina, nipime. Akamnyoshea mkono wake wa kushoto. Lina akamtoboa karani akampima. Baada ya dakika 10 majibu yakaonyesha karani si muathirika. Karani akamwambia Lina, ukweli ni kwamba mimi sikufanya tendo la ndoa na wewe, ila nilitaka. Leo asubuhi na mapema nilikuja kwa ajili ya zoezi la sensa. Nilipogonga geti bila kufunguliwa wala kuitikiwa, nikaamua kulisukuma. Nikaona liko wazi, nikaingia mpaka sebuleni, nikakukuta ukiwa umelala sakafuni uchi wa mnyama. Nilipoona hali ile, ukweli nilitaka kufanya tendo la ndoa na wewe. Nikahakiki kama hakuna mtu. Nilipothibitisha, nikarudi ulipo, nikavua nguo. Nilivua nguo zangu zote, nikakuweka sawa kwa ajili ya kufanya tendo. Kabla sijafanya chochote, nikasikia geti limefunguliwa. Kiusalama sikuwa na namna, kwa kuwa sikujua nani aliyekuwa ameingia. Nikaona nijilaze pale chini pembeni yako. Ndio akaingia Liz, Akatukuta katika mazingira aliyotukuta. Kwa hiyo mimi naomba nisirefushe maongezi, kwa sababu kilichoendelea baada ya pale unakijua. Mimi naomba mniache niende zangu, sababu sijui nani aliyekuingilia na sijui nani aliyekupa maambukizi wala mwenye hizo pesa na hiyo bastola. Karani akapiga hatua kuondoka. Lina akataka kumfuata. Mume wa Liz akamzuia, akamwambia muache aende, amekwisha eleza ukweli. Lina akamwambia Karani, nisubiri, naomba nisubiri, usitoke. Karani akasimama pale mlangoni kabla hajaufungua. Lina akapiga hatua na kuelekea chumbani kwake, akaingia. Kisha baada ya sekunde chache akatoka na ule mfuko wa pesa. Akamwambia Karani, umenieleza ukweli na nilikuahidi ukinieleza ukweli nitakupa hizi pesa za huyu mmiliki wa bastola. Japo sijamjua mmiliki na wala sijamjua aliyenidhuru, naomba nikupe hizi pesa kama nilivyokuahidi na kama tulivyokubaliana. Shika. Lina akampa Karani ule mfuko wenye bunda la dola. Karani akapokea, akafungua mlango, akaondoka. Lina akashusha pumzi, akakaa kwenye kochi huku akiwa analia kwa uchungu. Liz naye alikuwa analia huku anampa pole na kumfariji Lina. Mume wa Liz akamwambia, shemeji, jikaze, ndiyo maisha hayo, maji yakishamwagika hayazoleki. Wakati wanaendelea kumfariji, ghafla wakasikia geti linagongwa. Liz akainuka akatoka na kwenda kufungua. Baada ya sekunde kadhaa, Liz akarudi akiwa ameshika vikaratasi vitatu. Kimoja kimeandikwa jina la Lina, kingine kimeandikwa Liz, na cha tatu kimeandikwa mume wa Liz. Liz akawaambia, nimeenda kufungua mlango, nimemkuta mtoto mdogo akanipa hivi, akaniambia ameambiwa kila mtu apewe ujumbe wake. Kila mmoja akanyoosha mkono na kuchukua karatasi yenye jina lake kutoka kwa Liz. Liz akafungua karatasi yake, akaona imeandikwa, ukitaka kumjua aliyetembea na Lina, omba Lina akupime ukimwi. Lina akafungua na kusoma ya kwake, akaona imeandikwa, ukitaka kumjua aliyekupa ukimwi, zuia hiyo bastola, mwambie mume wa Liz, mwende nyumbani kwake akakuonyeshe bastola yake. Mume wa Liz baada ya kuisoma ile karatasi yake, ghafla akaitupa chini ile karatasi, akampora Lina bastola na kujipiga risasi ya kichwa, akaanguka chini. Lina na Liz wakashtuka. Lina akainama kuokota ile karatasi. Liz akamsogelea Lina kuisoma ile karatasi. Walipoisoma ile karatasi imeandikwa, kaka, ukweli utakuweka huru, nisamehe. Liz akakaa chini huku analia akisema, mume wangu umenipa ukimwi. Lina akamwambia, nyamaza, ametupa wote.
MwambaFix.